Na kile kigari kingine eti amenyang'anywa wiki hii, eti anatembelea bodaboda, bajaji kama Shilawadu inasemekana, lakini eti huku na huku, huku na huku za kunyapia nyapia zikaendelea kutunong'oneza kwamba eti mandinga hayo alichukua Yadi kwa mkopo, akawa anatakiwa kurudisha kidunchu kidunchu, akafeli kwenye marejesho. Ndipo mwenyewe ilipofika wiki hii mambo yakamfika hapa shingoni, akaenda akakwarua mali zake kwa ndugu yetu na kumwacha ndugu yetu eti akiwa anasikitika. Nimejaribu sana kumvutia waya bila mafanikio. Hebu sasa hivi nijaribu kumvutia waya Shemela wetu kwa Ney wa Mitego nini?
Halo.
Halo, nini?
Eh.
Mambo vipi Shemela?
Poa, vipi?
Uko wapi sasa hivi?
Nyumbani.
Ndugu yako hapa.
Nani?
Nani tena mwingine zaidi ya Soudy Brown?
Niambie.
Hivi sasa hivi Ney wa Mitego atakuwepo wapi?
Sijui ni yuko wapi.
Hivi nani atakuwepo naye sasa hivi karibu?
Kuna yule kaka anaitwa Kudabua.
Ah, yule anamtajega kwenye nyimbo wa Kudabua.
Eh.
Kwani wewe mara ya mwisho kuonana na Ney wa Mitego lini?
Muda sana.
Eh? Mliachana kweli kumbe?
Ndio.
He, mliachana kwa nini?
Ah, tunaachana kweli.
Kisa na mkasa.
Nimeamua tu.
Ila ulifaidika sana na wasifa wake, si ndio?
Umefaidika na nini?
Wasifa wake yeye yule si maarufu zaidi.
Mimi sijui bwana.
Na sasa hivi mmeachana, umemwachia laana maskini.
Laana tena?
Eh, laana.
Kwa nini nimewachia laana?
We, kwani hujasikia amenyang'anywa magari mawili? Prado lile limechukuliwa.
Mimi taarifa hizo sina.
Usijue wewe, acha uongo.
Bana, mimi sijui.
Wewe itakuwa da, unafanya sana meditation wewe.
Bana baadaye.
Unamwabudu sana Mungu wewe.
Eh, Mungu ndio kila kitu, wewe hujui.
Na kwa nini wewe naye ulikupo haumshauri mwenzako arudishe mkopo? Maana nasikia lile Prado na lile lingine zote alikuwa kachukua kwa mkopo, anatakiwa arudishe kidogo kidogo. Kwa nini ulikuwa mshauri arudishe?
Baadaye jamani.